Zisha marehemu mchezaji wa zamani wa Young African lakini pia Ruvu na KMC Lipuli. Awali alianza kuumwa kipindi cha mechi ya Simba dhidi ya Ruvu, kipindi cha nyuma kidogo, labda siku mbili kabla ya mchezo. Ilikuwaje? Kuna taarifa ambazo ulizipata?
Ali Abdulkarim Tony Sonso tulisafiri naye kwenda Mwanza kwenye mechi dhidi ya Simba, mechi ambayo ilifanyika Oktoba 22, 2021 katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Na siku hiyo alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao walipangwa kucheza mechi hiyo ile 11 ya kwanza, kikosi cha kwanza kilichokuwa kimepangwa kucheza hiyo mechi, na yeye alikuwa miongoni mwa wachezaji hao. Majira ya saa 4 kwenda saa 5 hivi alimfuata mwalimu Charles Boniface Mkwasa na kumweleza kwamba anasikia maumivu ya mguu kwa mbali. Mwalimu alimwelekeza kwa daktari wetu wa timu Dr. Sugule ili aone namna ambavyo anaweza akamsaidia na hayo malalamiko ya maumivu ya mguu aliyokuwa akilalamika. Daktari Sugule alimpatia dawa za kutuliza maumivu na akamwelekeza kupumzika ili kuona kama utapoa au maumivu yataendelea na hatua nyingine pengine ziweze kuchukuliwa zaidi. Ilipofika majira kama ya saa 7 hivi, alimfuata tena mwalimu akamweleza kwamba maumivu bado, lakini pia naona kama mguu unaanza kuvimba kwa mbali. Alichokifanya mwalimu, kwa sababu muda wenyewe ulikuwa umeenda na mechi inakaribia na tayari wachezaji walishaanza kujiandaa kwenda uwanjani, alimuondoa kwenye orodha ya wachezaji wa mechi hiyo kwa siku hiyo. Mechi ilichezwa ikamalizika, yeye hakucheza. Tarehe 23 alfajiri tulianza safari ya kurudi nyumbani. Tulifika salama, tunamshukuru Mungu, na wachezaji walipewa mapumziko ya siku kadhaa. Yeye akaombwa na daktari abaki kambini, tuna hospitali pale, ili aweze kutazamwa tatizo lake hilo na namna ya kuweza kumsaidia. Lakini baadaye aliondoka, pengine kwenda kuungana na familia yake kule Chamazi. Siku mbili tatu baadaye tukapokea taarifa ya kwamba hali ya Ally ni mbaya sana, hajiwezi na hawezi kutembea, anahitaji msaada. Kilichofanyika, mwenyekiti wetu wa timu Kanali Peter Elias Mnyani aliniagiza mimi niende Chamazi kumtafuta ili kumchukua kumpeleka hospitali Muhimbili. Nilitoka kule na ambulance ya jeshi, tukaenda mpaka Chamazi, tulitafuta nyumbani kwake, ni ndani ndani kidogo lakini tukafika. Kwa kweli tulimkuta yuko katika hali mbaya. Mguu wake wa kushoto ulikuwa umechanika, nyama zote za kuanzia chini ya goti mpaka kuja huku mapajani zilikuwa zimepasuka na damu zilikuwa zikimchuruzika. Hata mimi nilishangaa kwa nini tukio hilo limekuwa kubwa na baya kwa kiasi hicho kwa muda mfupi. Tulimchukua pale mpaka hospitali ya taifa Muhimbili. Logistics zote zilifanyika kwa ajili ya kumlaza. Wakati tunafanya maandalizi ya wodi, kwa sababu nilihangaika ili walau akae katika wodi ambalo ni private.
Na tayari tulishafanikiwa na daktari wa kumhudumia alikuwa ameshajiandaa kwa ajili ya kumhudumia. Wakati tunakwenda kumchukua tulikuta amebadili mwelekeo kwamba anaona asitibiwe Muhimbili, kuna sehemu ambayo anahitaji kwenda ili kupata matibabu. Tulijitahidi sana pale, alikuwepo na baba mzazi, wakakubaliana kwamba asitibiwe pale, aende kutibiwa eneo jingine. Basi hatukuwa na namna, na kwa kuwa tayari alishakuwa registered kwenye vitabu vyao, ilibidi ajikomiti pale kwamba ameondoka kwa hiari na kufukuzwa na mtu, ili aende kupata matibabu sehemu nyingine. Basi baada ya hapo tulimchukua na ambulance yetu kumrudisha nyumbani kule Chamazi. Lakini baada ya hapo tumekuwa tukiwasiliana na yeye, mke wake, na taarifa tulizokuwa tunazipokea ni kwamba anaendelea vizuri. Siku hiyo tulimpeleka Muhimbili kwa maana ya matibabu yote kusimamiwa na Ruvu Shooting, na tulimpeleka pale kwa bima. Tulilazimika kumkatia bima ya afya yeye pamoja na mke wake ili waweze kupata huduma ya afya kwa ukamilifu bila shida yoyote ya kifedha. Kwa hiyo tumekuwa tukiwasiliana nao, naendelea vizuri. Hata siku timu yetu ikicheza, yeye mwenyewe amekuwa akipiga simu kama timu imefanya vibaya, na nitia moyo kiongozi, tupambane tu, tutafanya vizuri, na mimi muda si mrefu nitapona, nitakuja kuungana na wenzangu kuhakikisha kwamba tunaipigania timu na timu inafanya vyema. Lakini pia pale ambapo tulikuwa tukifanya vizuri, amekuwa na kawaida ya kupiga simu kupongeza na kutia moyo. Kwa hiyo tumekuwa tukiwasiliana hivyo. Leo majira ya saa 11 hivi, Ijumaa ya tarehe hii 11, nikaona simu ya Ally Sonso ikiita kwenye simu yangu. Nilipokea ile simu nikifikiria kwamba kama kawaida anapiga pengine kututia moyo kwa mechi hii iliyoko mbele yetu dhidi ya Simba ya Azam Sports Federation Cup. Lakini nilishikwa na mshtuko, sauti ya kilio ya mwanamke na kauli moja tu aliyoitamka ni kwamba amefariki, alafu akakata simu. Baada ya hapo nilimtafuta baba yake na Ally Sonso, nikazungumza naye, akanieleza ni msiba umetokea sasa hivi na mimi ndo nimepata taarifa, kwa hiyo ninaelekea nyumbani ili tuone taratibu zinakwendaje. Kwa haraka na mimi nilimjulisha mwenyekiti wa timu yetu Kanali Peter Elias Mnyani ambaye yuko safarini, amesafiri yuko kaskazini huko Kilimanjaro. Yeye akanielekeza na kuniagiza nifike msibani ili kuona taratibu zikoje, tuweze kushirikiana na familia kuhakikisha kwamba msiba huu unaisha na mwenzetu tunamuhifadhi kwa heshima zote. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya hilo, na siku ya mazishi ambayo ni Jumamosi saa 10 jioni katika makaburi ya Ndugumbi, wachezaji wetu wote watakuwepo kuanzia asubuhi pamoja na viongozi na wadau wengine, mashabiki wa Ruvu Shooting kutokea kule Mlandizi ambako kikosi chetu kipo. Kwa hiyo ni msiba ambao umetushtua, ni msiba ambao umetuumiza, na pindi wachezaji walipopewa taarifa hizi walikuwa uwanjani wakiendelea na mazoezi, walilia kwa uchungu sana kumpoteza mchezaji mwenzao ambao waliamini kwamba siku moja atapona, atarudi na wataungana katika kuitetea timu yao ya Ruvu Shooting kuifikisha kwenye mafanikio. Kwa niwaombe tu Watanzania, wapenzi Wadau wa soka, tushirikiane kwa pamoja, tushirikiane na familia ya Ally Sonso, tuwape pole, tuwafariji, lakini kubwa zaidi tushiriki mazishi ya mwenzetu huyu siku ya Jumamosi Februari 12 atakapokuwa anahifadhiwa katika nyumba yake ya milele saa 10 za jioni makaburi ya Ndugumbi Magomeni, Dar es Salaam.
Poleni sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Global TV, huyu ni afisa habari wa Ruvu Shooting Masau Bwire, na ametoa hotuba fupi kuhusiana na namna ambavyo kitu gani ambacho kilimkuta marehemu Ali Mtoni maarufu Ally Sonso, na hadi kesho ambapo marehemu atapumzishwa majira ya saa 10 kamili jioni.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.